Mkoani Singida turejee jijini Dar es Salaam ambako Rais Dr. John Magufuli amekutana na mwakilishi wa Benki ya Dunia katika nchi za Tanzania, Burundi, Malawi na Somalia, Bella Bed, na kuzungumzia utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini Tanzania yenye thamani ya dola bilioni 1.6 za Kimarekani zikiwa ni mkopo kutoka benki hiyo.
Akizungumza baada ya kumaliza mazungumzo yake na Rais Magufuli, Bella amesema kuwa mikopo hiyo inalenga kusaidia juhudi za maendeleo nchini Tanzania na itatolewa katika sekta mbalimbali zikiwemo za nishati, usafirishaji, elimu na maji.
Kwa upande wake, Rais Magufuli ameshukuru Benki ya Dunia kwa kuendelea kushirikiana na Tanzania katika maendeleo na ametoa wito kwa benki hiyo kuharakisha utoaji wa mikopo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Rais Magufuli amemhakikishia mwakilishi wa Benki ya Dunia katika nchi za Tanzania, Burundi, Malawi na Somalia kuwa serikali yake imejipanga kusimamia utekelezaji wa miradi yote inayotekelezwa sasa na itakayoanza kutekelezwa katika siku zijazo kwa mkopo kutoka katika benki hiyo.
Kwa sasa ni miradi 26 yenye thamani ya dola bilioni 4.5 inatekelezwa hapa nchini kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia.